Sita ni kwa ujinga wako mwenyewe. Huyu ndio adui namba moja. Sasa ngoja nikufafanue walau kwa kipindi hiki cha kwanza hiki tumalize huyu adui. Hilo la tamaa lipo hata kwenye Biblia. Mwanadamu anakuwa na tamaa nyingi, unataka vyeo, unataka umaarufu, unataka sifa, unataka pesa, unataka starehe, unataka duniani hapa nyinyi vijana mnasema unataka kumwagilia moyo. We, angalia angalia hapo. Yo, huyu Yakobo ameandika jambo kama hilo, ameandika jambo kama hilo kwamba kila mtu achunge sana tamaa zake mwenyewe. Andika hapo Yakobo sura ya kwanza aya ya 12 mpaka 15. Anasema mtu useme oh, mimi ananijaribu Mungu. Hapana, Mungu amjaribu mtu, ila wewe mwenyewe unachukuliwa huko na tamaa zako mwenyewe. Hizo tamaa ukizisikiliza hizo ndio zinazaa dhambi, na hiyo dhambi hiyo ikiendelea inakwenda inazaa mauti. Hilo muelewe vizuri Yakobo, na ni ya kweli. Namna ya kwanza mtu kujishambulia mwenyewe ndio hilo. Wewe na tamaa zako, unataka nini? Tamaa ya starehe, unataka kumwagilia moyo. Haya, mwagilia moyo utafanyaje? Sasa nivute bangi, nikivuta bangi najisikia ladha nzuri. Na ni kweli, na kweli bangi inasaidia kwa kujisikia vizuri. Umevuta bangi yako unajisikia uko Dar es Salaam, unatembea kule kwenye mitaa ya Dar es Salaam, watu wengine wa shamba wamewacha Kahama eti. Bangi ikiisha uko hapa Magudu, ngoja nivute tena, unavuta tena, ndio unajisikia uko New York, unazungumza kule na Trump, unatazama World Cup. Ikiisha uko hapa kwa ngoja nivute tena, unavuta bangi, unavuta bangi, unavuta bangi, unavuta bangi, baadaye unakuwa chizi, unaokota makopo. Hapa ni Mungu jamani aliyekufanya hivi, si wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na hivyo vijana, wala msimsingizie mtu sasa siku, hapana. Ninyi vitu hivi tunavichagua wenyewe, tunachagua wenyewe. Kuvuta bangi tunachagua wenyewe, kunywa pombe tunachagua wenyewe, kuwa mwasherati unachagua mwenyewe. Unaona, yani vyote tunachagua wenyewe. Wewe umewahi kuona bangi imejisokota yenyewe inaanza kuwafukuza vijana? Umewahi kuona kwamba vijana wanajaribu kukimbia, lakini misokoto ya bangi inakuja? Mmewahi kuona? Ninyi, mimi nina umri mkubwa, hata siku moja sijawahi kuona maajabu yafuatayo, kwamba eti kuna baa mji labda wa Kahama hapa, sijui inaitwa Baromita, sijui inaitwaje, yenye bia ambazo zinajifungua zenyewe, zinatoka kwenye kaunta, zinaanza kuwafukuza watu. Mmewahi kuona? Tungekuwa na kitu kama hicho kwa kweli, tungesema dunia ngumu. Maanake wewe unasema mimi kijana, mimi sitaki kunywa, sitaki kufanya hivi. Umelala chumbani kwako, mara unaziona bia 20 zinakuja dirishani hizo, unaamka na kurupuka na shuka yako, bado zinakufukuza tu, unakimbia, bado zipo tu, baadaye unasema pumbavu, nitakunywa sasa. Hapo tungekuwa na kishawishi kikubwa sana, na hapo tungemwambia Mungu, dunia ni ngumu, sisi tunataka tuwe wema, lakini bia zinatutafuta, bangi zinatukimbiza. Lakini kumbe sivyo. Mtu anayeamua kunywa anaondoka mwenyewe, anajua.
Shetani gani? Aliyekula chips shetani? Wewe aliyekula chips shetani? Umewahi kuona shetani anakula chips? Wewe umeona? Aliyekula chips wewe na ujauzito wa kwako. Baba, mimi nisamehe, nisamehe. Wewe chips ni za watu kununua. Wewe kununua zina gharama, wewe kununua tamaa zako mwenyewe. Inabidi baadaye ujute mwenyewe, kwa kweli mimi nilikuwa mpumbavu. Chips ndio zimenipatia mimi ujauzito, nimekosa kwenda shuleni, baba nagoma kwa sababu ya chips. Chips zinazo viazi. Unajua chips ni nini? Viazi. Viazi vya Njombe. Chips. Yaani useme kwa kweli mimi nilikuwa mpumbavu, mimi nilikuwa mpumbavu. Nisamehe nisile chips za watu tena. Kwa hiyo ya kwanza, tamaa zako mwenyewe kijana, kwenye starehe, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, ndio unajishambulia hivyo, na baadaye unaanza kujuta. Watu watakuwa wanakuonya, usifanye kile, usifanye kile, usifanye kile, acha na hilo, sisi ni vijana bwana, nyinyi ni wazee wa mwaka 47. Sawa, sisi tunawaonya mambo hayo yanakuwa mabaya, na asiyesikia la mkuu. Unaona hilo? Unaona kusema kwa bahati nasibu jambo hilo. Na mambo kama hayo kijana kujizoesha. Kiswahili kinasema hivi, alichozoea mtu ndicho anachozeeka nacho. Alichozoea mtu ndicho anachozeeka nacho. Ukijizoesha kunywa pombe utaishia mlevi. Ukijizoesha sio kuwa nini, ndio utaishia hivyo hivyo. Ndio maana ungali kijana, tumia vizuri ujana wako. Ujana si kitu kibaya, lakini ujana kama ulivyo ni maji ya moto. Ujana ni nini jamani? Maji ya moto. Maji hayo hayo unaweza ukanywa ukastarehe, lakini maji hayo yakiwa ya moto yanaweza kukuunguza mwenyewe. Kwa hiyo tulia na tamaa zako, upite vizuri katika umri wa ujana, vinginevyo una bei kubwa sana. Ndio namna ya kwanza ya mwanadamu kujichagulia mwenyewe. Ngoja tusonge mbele. Namna ya pili ya kujichagulia mwenyewe tunasema ni kwa uvivu wako mwenyewe. Uvivu, uvivu. Ukiwa mvivu duniani hapa utateseka. Uvivu. Fanya kazi. Ukifanya kazi kijana, utaona kazi ina mapato mazuri manne. Kazi ina mapato manne mazuri. Kwanza, ukifanya kazi unapata riziki yako. Ukifanya kazi unapata kuweka vizuri mwili wako, kwa hiyo una manufaa ya afya. Ukifanya kazi unaweza kukimbia dhambi. Faida nyingine hiyo, kama unafanya kazi, muda wa kufanya dhambi unabana. Kijana ambaye wewe hapo ambaye unao uwezo wa kufyatua matofali 300 kwa siku, siku inapita hata tofali moja huna. Naona kituko hicho. Mwezi ule ambao ungeweza kupata matofali 9,000 huna tofali hata moja. Mwaka mzima huna tofali hata. Kwa nini usiwe maskini? Kwa hiyo ufunguo wa maendeleo umewekwa katika nafsi za vijana wa kiume. Kwa mwaka huu mmoja tu unaweza kubadili maisha yako. Mwaka huu mmoja ukitumia nguvu zako, kwa sababu mtaji wa maskini ni nini? Naona tunavyosema, wala kusema kwamba tunasifu, lakini uvivu ndio umekuwa mwingi. Uvivu umekuwa mwingi, kijana yuko tu, mimi nileteeni ugali mimi. Wewe changamka. Kwa hiyo ukikuta watu nyinyi vijana.
Tatizo ni kijana wa kiume hajajitambua. Changamka, changamka. Wewe unaweza kubadili maisha yako nyumba, yani kwako. Kama mtembelee vijana wenzenu kama Njombe kule, wapi wapi kule, utakuta wamejenga mabonge ya nyumba, mabonge ya majumba, hawajarithi hela kutoka kwa baba zao wala kwa wajomba zao, wametumia nguvu zao wakafyatua matofali. Kwanza boma lile wamelimaliza wao wenyewe. Unajua ukiwa na matofali kama 22,000 sijui ngapi, unajenga nyumba kubwa sana, nyumba kubwa sana. Yaani wewe ufyatue matofali yako ya miezi mitatu, mbona unajenga nyumba hata ya vyumba vinne? Kwa hiyo uvivu ndio unaofanya watu waumie. Ndio maana kwenye Biblia kila mara Yesu Kristo anapofanya muujiza wa kuongeza mikate, wanaohesabiwa ni nani? Unasikia? Sasa Yesu aliongeza mikate, wakala wanaume 5,000 bila kuwahesabu akina nani? Kina mama na watoto. Kwa nini? Yaani zile mashine kubwa zile ndio zilishindwa mikate ya Yesu. Maana yake mikate haikuwa masiara. Kama wanaume 500 walikula, 5,000 walikula, bado ukabaki makapu 12. Sio mchezo. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa usio mwanaume wa sifa ya kula tu, fanya nini? Fanya kazi. Uvivu huo utakutesa,